Tulipata fedha bilioni 3 ambazo zililetwa mwaka jana kwa ajili ya ujenzi wa shule ya wasichana, na hadi ninavyozungumza namna hii ujenzi umefikia takriban asilimia kama 90, na hivi tunavyozungumza tayari wanafunzi wa kidato cha tano wamesharipoti katika hiyo shule, ambayo hiyo shule tumetumia jina la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hiyo inaitwa shule ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Zile fedha bilioni 3 tuliomba sisi wizarani tuweze kufanya mabadiliko. Tumefanikiwa kujenga magorofa, tulipangiwa tujenge madarasa 12, lakini baada ya kutanua tumejenga sasa madarasa 15, ambapo mpaka sasa ninavyozungumza tayari madarasa matano yameshakamilika na watoto wameshaanza kusoma, lakini madarasa 10 yapo kwenye final stage, ambapo tunaamini kwa jinsi tulivyojipanga kwamba mpaka mwezi huu wa tisa mwishoni tutakuwa tumeshakamilisha yale madarasa. Lakini sambamba na hayo madarasa kuna maabara zinajengwa pale, maabara tatu, lakini vile vile kuna mabweni ambayo tayari yameshakamilika, lakini vile vile kuna bwalo. Ile bwalo ni kubwa sana, na kwa sababu halmashauri ya mji wa Tunduma iliridhia kwamba waongeze fedha kwa ajili ya ujenzi wa hizo ghorofa. Kwa hiyo kuna milioni 800 ambayo halmashauri ya mji wa Tunduma wameahidi wataongeza pale, lakini mpaka sasa ninapozungumza milioni 300 imeshaenda, kwa hiyo takriban bado milioni 500. Lile bwalo ni kubwa na tunaamini litatusaidia sana kwa ajili ya shughuli za wanafunzi wetu. Ninaamini shule ile ya Dr. Samia Suluhu Hassan itakuwa ni mfano wa kuigwa kwa sababu ni shule kubwa sana na itachukua wanafunzi takriban kama 680 hivi ya kuwapokea tena wanafunzi wa kidato cha kwanza ambapo ni mwakani 2024. Naishukuru sana serikali, namshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaifanya pamoja na viongozi wengine wote, na sisi watendaji wake wadogo tunahakikisha kwamba hatumkwamishi, kazi zote zinaenda vizuri.
Nianze pia kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea shule hii katika mtaa huu wa Namole, kata ya Chiwezi, na hususan halmashauri ya mji Tunduma imekuwa ni shule ya kipekee na ndani ya mkoa wa Songwe pia. Shule hii ni shule ya kiserikali na shule ya wasichana, ni shule ya taifa. Tuna combination za PCB, PCM, CBG na masomo ya art tuna HGK, HKL pamoja na HGE. Mpaka sasa tumepokea wanafunzi 189 kati ya wanafunzi 251 tuliopangiwa na serikali. Fedha hizi zilikuja katika awamu mbili. Awamu ya kwanza tuliletewa bilioni 3 kutoka serikali kuu kati ya bilioni 4 zilizokuwa zimepangwa, na hizo bilioni 3 zilijenga majengo, jengo la utawala, nyumba ya mkuu wa shule, kuna nyumba ya walimu 2 in 1, lakini pia kuna mabweni matano yaliyokuwa mipango kujengwa, ingawa kati ya hayo majengo mawili ndio yaliyokamilika, lakini kwa idadi ya wanafunzi yametosha kuwa accommodate. Lakini pia tuna jengo la madarasa ambayo ni ghorofa vyumba vitano. Katika madarasa hayo yalipangwa kujengwa madarasa jumla 15, lakini hayo matano ndio yaliyokamilika. Hilo jingine ambalo ni ghorofa lililopo katika hatua ya kuta ni vyumba 10, bado linaendelea kujengwa. Lakini pia tuna bwalo tunaliita Titanic, bado lipo katika hatua ya ujenzi. Pia tuna maabara 4 za kemia, biolojia, fizikia pamoja na jiografia. Lakini pia tuna incinerator, kichomea taka. Pamoja na hayo ni kajengo kadogo ka generator kwa ajili ya kuhifadhia generator. Sisi kama walimu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kitaaluma na kimaadili pia.
Ninamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutujengea hii shule. Ni shule ya wasichana ya vipaji. Tunaamini katika hilo, wote tulioko hapa tutatimiza ndoto zetu, kwani mazingira yanatusapoti.
Mazingira tunayosomea ni rafiki sana. Pia tunamwahidi ya kwamba mwaka 2025 tutakapomaliza tutatoka na division nzuri. Pia Samia Scholarship tunahakikisha miongoni wetu lazima tutaipata, nikiwemo mimi. Ninamshukuru sana kwa mchango wake kwetu sisi kama watoto wa kike.
Namshukuru Rais Dr. Samia kwa ujenzi wa shule hii. Shule imejengwa kwa viwango vikubwa, haijawahi kutokea mkoani. Tunafurahi sana, mazingira yanatusapoti kusoma. Pia tunaahidi tutapambana tufaulu vizuri.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.